Kwa hiyo sasa shekhe wangu, acha mimi niingie kwa maeneo yangu, afu nyumbani nitaenda baadaye kidogo kwenda kufuturu.
Sema ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani ujue. Tumetoka maskani wote. Kinachojili wewe uende kwako kwa mkeo kamliwaze sasa hivi, na mimi naenda nyumbani. Sasa shehe wangu tena unapita kwa madanga mengine ya nini shehe wangu, na mwezi mtukufu?
Shekhe, usichokijua hujui ninachokipata kwa yule mama. Yule mama ana balaa, mama ana lazi yule. Niache nile nyama ninyamaze.
Kwa hiyo huoni kitu unachofanya unakosea?
Kwani nitakuwa peke yangu motoni shekhe? Tutakuwa wengi.
Astaghfirullah.
Acha niingie kwanza bondeni hapo shehe wangu.
Shehe wangu, mwezi mtukufu.
Baadaye, baadaye shekhe.
Mahaba ni sheria kati ya mume na mke. Ah, wahubani huyo.
Ah, shangazi.
Sipendi. Mimi hilo jina lako la shangazi silitaki.
Basi. Na wewe.
Karibu. No.
Majirani wako hapo kwanza.
Achana na
Ah, unajua mwezi mtukufu usije tena akaenda maneno kwa Mmakei. Makei yenyewe namjua kisilani yule.
kilichokuleta nini? Kama unajua kuna habari ya Mmakei.
Basi.
Ah, umetoka?
Ah, nimetoka kijiweni naona kila nikikaa moyo unanienda mbio.
Una matatizo eh?
Sijui umeniroga wewe.
Asubutu. Una utu uzima, una kuloga nani? Na kuloga ndani huko.
Lakini kweli yaliyomo yamo.
Vipi umefunga?
Somo imepanda.
Sasa umefunga umekuja kufanya nini?
Kwani mtu kuja kumwona mke wa pili dhambi?
Unadhani tukiingia ndani kuna nini kinachotokea?
Ah, mimi imani ninayo. Kweli.
Imani unayo?
Imani ninayo.
Kweli.
Kweli.
Twende ndani. Uone imani kama unayo. Twende ndani.
Twende.
Wewe umefunga, mimi sitaki kukufungisha.
Unafikiri nitakugusa hata sikio?
Kwa hata nikikaa labda tuseme bahati mbaya chupa chai kakaa wazi.
Sawa. Acha tu chai ipoe. Twende.
Twende bwana. Baby, uone joto?
Ah, wewe acha tu ndani kwako. Kwani wewe umekatika?
Au ndo ushawishiki? Vua basi kanzu ubaki na nini?
Anti.
Sipendi hilo jina. Tutagombana, utaona kwa mdogo sasa hivi.
Basi, basi.
Wewe uone joto?
Basi.
Acha nikuvue sasa, unajivua ndo nini? Ni sipendi bwana. Kwa nini unakuwa unakiranga? Umekuja kwangu. Haya mambo inatakiwa niyafanye mimi mwenyewe.
Na ndio maana na huwa nakumisi. Sipati vitu kama hivi kwa Mmakei.
Usinionyeshe mchezo mimi.
Mmakei tu unapata udongo kidogo vimbilimbi. Basi.
Maskini mume wa mtu nimemteka jamani. Aha. Hai.
Vipi na kilemba?
Kilemba baki nacho. Kilemba baki nacho. Mimi nataka siku mbili usiondoke. Ndio.
Sasa kuna kufunga kweli tena hapo.
Unafunga kwani usifunge? Mimi nataka tu siku mbili usiondoke.
Kwa leo utanipikia futari gani?
Utajua mimi.
Afu tena
Nini?
nataka siku ile na tukatembee.
Muongo ndo maneno yako kila siku.
Kweli
Na mama kijako.
ama kija nitajua jinsi ya kumuongopea.
Nikuulize swali.
Niulize
Hivi ni kweli unanipenda?
sana.
Kweli?
Kweli?
Isije ikawa kuna kitu umekifuata. Maana mimi na utu uzima huu kusema sasa nije kukaa kwanza kulia na viwambaza mimi sitaki.
Hapana. Ningekuwa nina kitu ninachokifuata ningekuwa nishakipata muda mrefu. Sasa ningekuwa nishafanya mambo yangu. Mimi nakupenda kweli.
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 Sema kwa vile umefunga ndo maana nakuamini. Lakini ungekuwa hujafunga nisingekuamini kabisa.
Ila nimetoka maskani somo ilikuwa ngumu leo. Lakini najikuta nimefika kwako wewe. Kama nimekula. Najua nimeshiba kabisa yani.
Aja Mungu.
Kweli.
Lakini unanitia dhambi. Unanitia dhambi sana.
Hamna bana.
Vipi nikuwekee maji ukaoge?
Sawa, kama unaona itakuwa sahihi. Mimi nakusikiliza wewe tu.
Sasa uoge bila kufanya kazi yoyote.
Si umeona joto hili.
Nini kwanza?
Alafu tena baadaye nitaaga naenda kwenye tarawih, nitakuja usiku.
Anza sasa hivi. Mimi nataka sasa hivi kwanza ndio nikakuwekea maji ukaoga. Sasa mtu unaenda kuoga afu hujatoka jasho lolote ndo ni.
Sasa hizi kwanza show yenyewe itakuwa mbovu, sijala.
Hakuna, nitasimamia pambano mimi mwenyewe.
Mimi sitaki bana.
Nitasimamia mimi mwenyewe, kwani wewe unijui mimi?
Nani?
Sasa wewe unalala tu. Unaniachia mimi huo mwili na ulivyokuwa mwembamba mwembamba hivyo hata unishindi.
Unataka uniue?
Taufi, kila cha moto nakiona. Kwa hiyo umekubali au?
Baadaye bana.
Kumbe unipendi. Sasa ulikuja kufanya nini? Yaani kweli utoke na huko kwako uje hapa tu kufanya maongezi na mimi, kweli inawezekana?
Kwa mimi sitaki kukumisi.
Sio usitaki kunimisi. Umetoka huko ulikotoka umekuja hapa kufanya maongezi tu au nataka?
Basi lakini kidogo.
Sio kidogo, nataka sana.
Kidogo bana.
Waelize. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Shokari.
Show.
Naona maisha mazuri mwangu umeyapatia. Eh bwana.
Vipi Shilla, mbona sikuelewi?
Mwanangu nyumbani kwako mimi nishakimikisha na mkeo anakuja. Maana unajifanya buruda usikii. Sasa ngoja sasa kitu kinachotaka kukukuta.
Shilla, ngoja kwanza.
Ngoja, mkeo anakuja, nimemwacha huko njiani. Wewe unafanya buruda eh? Ngoja.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Kwema?
Ah, kwema tu. Vipi Shilla alitokea hapa?
Mimi sijamuona. Ehe, mume wangu. Mbona nakanga alafu umeloa kama vile umetoka kuoga? Si umeniaga unaenda msikitini wewe mume wangu wewe.
Wabaya watu mke wangu. Kwa hiyo nataka kuniambia Shilla hajatokea kabisa hapa?
Shilla mimi sijamuona. Hiyo kanga imekwaje? Na mbona umeloa kama mtu alitoka kuoga? Mume wangu, si umeniaga unaenda msikitini hapa?
Mke wangu nilikuwa msikitini.
Ehe.
Nimekuwa msikitini. Sasa msikitini pale si unajua vile vyoo nimetundika kanzu pale. Sijui nimesikia rafiki yako hapa kapita kachukua kanzu yako kaja nayo huku. Ndio maana pale nikamuomba kuna mama kanga yake akanistiri. Vipi kwani unaenda kuangalia futari?
Mume wangu, Astaghfirullah, wewe mwanaume mwezi mtukufu wewe. Haya, pole.
Unaenda kuangalia futari? Chukua magimbi maana leo da.
Salamu alaykum shemeji yangu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh shemeji.
Inapanda?
Inapanda hivyo hivyo, utafanyaje? Shemeji bwana.
Sasa samani shemeji yangu. Na maongezi nawe halau dakika 5 tu. Sio unaniruhusu niongee?
Nakusikiliza.
Hivi shemeji, huu utani wa kutembezana uchi umeanza lini wewe na mume wangu? Maana mpaka nashindwa kuelewa, unajua eh?
Bado sijakuelewa. Hem, nielezee vizuri kwa nikuelewe.
Mume wangu juzi amerudi nyumbani amevaa kanga. Akaniambia kuwa wewe mlivyokuwa msikitini alivyoingia kuoga wewe umechukua kanzu yake, ndio ile kanga akaomba msaada kwa wanamama akapewa. Mimi nikashindwa kuelewa shemeji, huu tena kutembezana uchi umeanza lini? Mbona hamna kawaida hiyo? Kuna nini kati yenu?
Shemeji, ngoja tu nikwambie ukweli. Bwana yule rafiki yangu yule bwana kafungiwa na mwanamke kule juu kule. Na huyo mwanamke shemeji yangu ukimuona, yani
Shemeji, bado sijakuelewa. Sijakuelewa kabisa shemeji. Kumbuka huu mwezi wa Ramadhani, alafu mimi yule mume wangu unavyoniambia hivyo mimi nitakuwa kwenye hali gani? Shemeji, huu sio mwezi wa kudanganya unajua.
Shemeji yangu mimi sikudanganya. Yaani ndio ukweli ndio huo. Na kuhusu ile kanga, yule bwana mimi nilimkuta anatoka chooni kuogeshwa.
Astaghfirullah.
Na huyo mwanamke wake. Nilichokifanya mimi sikuogopa, nikamfuata pale pale na nikamwambia, bwana, hiko kitu ulichokifanya mimi nakifikisha kwa shemeji.
Ah!
Ila sasa sikukufikishia wewe, na ndio maana akatoka pale mbio mbio kukufuata wewe.
Mume wangu. Sasa shemeji, mimi siku zote ya kuambiwa siamini. Tafuta jinsi unihakikishie, na naomba unisaidie katika hili.
Kukuhakikishia wewe tu. Ah, hilo mbona usijali, kwa sababu kila siku ni lazima aende. Yaani kila siku.
Shemeji basi. Ehe. Kwa hiyo utafanikisha lini hili swala?
Kuhusu hilo swala, kwa kuwa shemeji yangu wewe ushajua. Kuanzia leo hii. Leo chungu cha ngapi kwa?
Cha 6.
Cha 6. Cha 10 akifika namleta pale. Tunakuja wote hivi na kuahidi shemeji yangu. Mimi sipendi vitu anavyovifanya yule bwana. Na kuonea huruma shemeji yangu na hali hii iliyokuwa nayo. Kwa nini anafanya hivi? Alafu ukiangalia yule ndo shehe wetu pale msikitini. Basi shemeji yangu wewe usijali. Mimi ngoja kwa nifikie hapo bondeni hapo. Kuanzia leo mimi nitakufanyia huo mpango.
Basi sawa shemeji, asante.
Sawa. Sema leo nitakuwa mgeni wako leo.
Haina shida.
Ah, sawa sawa.
Hizo nguo umeshaziloweka tayari?
Sio nimeloweka, nafua. Vipi?
Ashrafu amenipigia simu, ameniambia kwamba mke wangu ana hali ngumu na isitoshe yupo nje hapa anisubiri tufatane twende tukamchukue tumpeleke hospitali.
Sawa, nenda.
Sasa naendaje hivi nyumbani? Hauna hata t-shirt humo ilokuwa unistiri kidogo. Da.
Aka, kwa nikikupa t-shirt ukivaa hii sasa kanga inakuwa kama msuli au inakuwa kitu gani?
Asante mama kwa malezi yako mema. Kwa hiyo unaenda na kama msuli au?
Sasa kumbe hapo unanisaidiaje hapo?
Pale ndani kuna dela. Lile dela rangi yake ilivyo kama ni kanzu. Nenda kaangalie, litakufaa.
Lipo sehemu gani?
Lipo hapo ndani.
Lipo vizuri?
Mbona kunieleleza tena mara liko vizuri? Aya, unaondoka leo na udili?
Nitakwambia.
Hivi unajua mimi ni bidhaa adimu eh? Naomba uende urudi. So uende ukazamie na kujua. Na kujua vizuri, urudi. Tunaelewana we bwana ndani humo?
Nakusikia jamani, ngoja kwanza niende nikampeleke yule hospitali.
Afu kumbe nimegundua leo siku zote ulizokuwa unaninadia nadia unanipenda, kumbe una cha kunipenda una cha nini? Mbona leo umevurugwa kiasi hiko?
Oa, basi ngoja mimi nimwahi Makei basi tutawasiliana.
Unanisifia vitu kibao, kumbe una lolote mnafiki. Leo unajitoka wangu wangu kwenda kwa mkeo, tena ulivyokuwa wa ajabu na dela kuvaa mwilini umekubali mwana Isaya we. Na nitamchukua rafiki yako ukileta mchezo.
Ha?
Salamu alaykum mke wangu.
Shemeji mume wako huyo. Mami ulikopona na mimi muongo, kaniona na mimi kilopolopo. Kazi hiyo huyo mumeo.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Astaghfirullah. Mume wangu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mume wangu. Uheshimu hata mwezi wewe. Eh? Yaani mimi nilikuwa nabisha maneno ya shemeji. Kumbe kweli unaoyafanya wewe mwanaume.
Na anavyoonekana kazoea. Unaona hata sura yenyewe haina wasiwasi kabisa. Unamuona?
Sawa tufanye mimi hauniogopi. Hata Mungu wako pia. Jua lote hili kali mume wangu. Hebu jione ulivyo. Eh? Si unafunga wewe?
Ndio kwanza chungu cha saba hiki.
Ah! We mwanaume. Astaghfirullah. Uogope hata dhambi? Eh? Sina kupikia mimi futari daku. Nini unakosa kwangu? Ha, we mwanaume. He.
Hamna mke wangu. Usichokijua kwamba nimepata sekta ya kuuza vijola vya mtumba, usinione nipo katika hali hii.
Acha unafiki wewe.
Muongo huyu, muongo. Muongo huyu, hauzi mtumba huyu. Mimi ndo rafiki yake na namjua vile vile. Muongo huyu shemeji. Asikuongopee hapa. Atafute tu kisingizio kingine, sio hicho.
Wewe kuuza vijana umeanza lini? Unadhani mimi sikujui? Eh? Au mimi kazi yako siijui? Ina maana ndo tumefikia huku. Eh? Mnavokaa na kuvumilia humu ndani unaniona mimi chizi eh? Unaniona mimi mjinga eh? Mimi mpumbavu sio? Nimekuvumilia mangapi wewe mwanaume wewe? Hii ndo asante yako kunizalilisha jua lote kali na mwezi huu wa Ramadhani. Eh?
Oh mwanangu, hapa ndo lengo lako, sio?
Ah, sio lengo langu. Huu mwezi wa Ramadhani ungesubiri basi hata uishe ndo ungeendelea na mambo yako.
Mke wangu, naomba nisamehe.
Ishi hapo hapo. Nigee changu niondoke. Kwa aibu hii ulionitia, siwezi kukusamehe. Hii aibu hii.
Hapana, useme hivyo. Nakiri kwa Mola wangu nimekosa. Nisamehe mke wangu, sitorudia tena. Mke wangu, nisamehe.
Nikusamehe huku unanionyesha
Makei wangu, nisamehe. Shehe, niombee msamaha kwa mke wangu.
Nani? Mimi kwa kosa hilo hata sipo hapo. Mimi nimefanya tu kumsaidia shemeji yangu huyo, tutajua na nyinyi wenyewe hapo.
Aya sawa. Aya sawa. Tufanye mimi ndo nimekusamehe. Na Mungu wako? Eh? Si unataka nikusamehe?
Ndio.
Utubu kwanza kwa yote uliyoyafanya, kwa sababu huu mwezi mtukufu. Huu mwezi wa kuheshimiwa mume wangu. Huu mwezi ni wa kuchuma, sio unavyovichuma wewe. Ungevumilia mume wangu. Kwani mimi nakuzuiaga? Sina kuacha utembee tu na mambo yako. Kwa nini usisubiri mwezi uishe ndio ufanye hayo mambo? Eh? Sasa si unataka mimi nikusamee?
Arudi kwanza kwa Mola wako utubu.
Shemeji, shemeji. Nawahi kidogo swala saa 7 hii. Nawahi kidogo.
Haina shida.
Ah, taonana basi. Ah, shehe.
Asante.
Niache.
No, niache.
Akuache alichokifanya kibaya.
Sio kibaya.
Ningejuaje?
Lakini ameniongopea kwamba unaumwa. Mimi nipo kazini kule.
Sawa, huo ni mpango wetu mimi na yeye.
Amenistua, nampenda sana kei wangu.
Hebu inuka twende ndani, natia tu aibu hapa.
Lakini majirani hawajatuona.
Na ukaswali. Swali laka hizo tatu.
Custom Sound.